CRJE East Africa Limited, a China construction company in Tanzania. And I'm here with the finance manager, Miss Lee. How are you?
Yeah, fine. Karibu.
Asante sana.
Yeah.
A finance manager and a woman. How does it feel to be a woman in that such high rank in a company?
Yeah, my feel is good. It's excited. It's an exciting job for me in Tanzania, especially. It's not very easy, but I worked in Africa nearly 10 years.
Okay.
Yeah, I feel very good. Yeah.
Let's talk about women empowerment in the company. How is the women employed in the company?
Yeah, as a woman, I think I have deep feeling and many thoughts regarding the safeguarding of women's rights. Yeah, our company, actually for us, CRJE, we highly appreciate the many efforts undertaken by the Tanzania government in advancing women's rights. And we think in our view, we think women has many advantages, yeah, such as they have excellent observational skills, and so that enabled them to offer the diverse perspectives and problem-solving skills. And what's more, they have more gentle communication skills, and they can build more tight communication with the colleagues, the clients, and the partners, and thereby promoting the business relationships. And in our company, we don't want to overly emphasize what a company should do specially for female. Yeah, because we think to maintaining the equity and the equal treatment is the most fundamental rule. And firstly, we offer the equal opportunities and compensation and creating a fair workforce environment to all of the female. And the secondly, and they can participate in the gender equality advocacy, and they can organize various activities to transfer the information to all employees, of course, include the male employees, and tell them that the information about the gender equality and let them to help them to better understand and support this important issue. And because this issue needs all people's support, I think. And the last, we encourage the female to show their abilities and value through their work, their efforts and achievement, and which will also inspire the people all around them to pursue their career goals. Yeah, that's what we do. Yeah.
That's very nice. Are there any project that promotes in the CRJE company that promotes women employment or women empowerment?
Yeah, in the past years, yeah, and the first, we think the education is very important for the woman. So we buy books and send them to the orphans, and we want to help those girls to get the opportunities to achieve education first. That is the first step. And then we also build the communications with the university. You know that in China, our Chinese government also offer the opportunities to accept the students and to learning Chinese in China and then back to their country. And we get touch with those students who come back from China. And because they already learned Chinese for 2 or 3 years, they have very good communication. Yeah, and we already worked with the Dar es Salaam University, and we want to seek more talented Yeah, students who is also good at the skills and also good at the Chinese. Yeah, but for us, we also, you see that our boss who is very good at Swahili.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, all of us also encourage the Chinese staff to learn and speak Swahili, to get a more touch with the local people, with the local culture. Yeah, that is our proposal. Yeah.
Thank you so much for your time.
Okay. Thank you.
That was Miss Lee, a finance manager from the CRJE East Africa Limited, and she had all to say about women empowerment and how also they engage with the community, Tanzanian community, in promoting women empowerment.
Okay. Thank you.
Thank you so much.
Okay.
Speaking about Johari Rotana, it's one of the biggest projects that is done by CRJE company. And I'm here with the representative who is going to tell us a little bit about the cooperation and how they were able to facilitate the construction and everything. Hi.
Hi, Miss Mary.
How are you, Alex?
I'm good.
Tell us about yourself, who are you, and how you do your work in CRJE.
Okay, my name is Alex Song, and I'm from CRJE, and I'm also the representative from CRJE to Johari Rotana. And actually, this building is constructed by CRJE, but it's a complex, not only the hotel part, we also have like a 5 floors office there. So we have a total area about 63,000 square meters in the building. And for the hotel part, we have like 41,000 square meters. It's for hotel.
Oh, that's very nice.
Yeah.
It's a China-based company, but in Tanzania.
Yes.
Tell us about your cooperation between Tanzania and China.
Okay, so as you know, I'm the Chinese, and I'm the one who sent by CRJE to the hotel. And our hotel team, as you know, it's Rotana Group. Their base is in Dubai. And we have the corporation. We pay the management fee for them to manage this hotel on behalf of CRJE. So right now, the hotel, we have like 255 people, and most of them, they are Tanzania. To be accurate, we have 247 Tanzanian people here.
Okay.
And some of them, they are also the top management, like our IT manager, and also our housekeeping manager, and some other like front desk manager. They are all from Tanzania. So usually I'm doing the work for the Chinese community marketing, because in the hotel right now we don't have the Chinese salespeople. So we are helping them. We can say we are helping us to do this marketing work. So in my daily work, I will have many opportunity to cooperate with the hotel team, especially our Tanzania team. Like the front desk, usually we have many Chinese people, they want to book the room, book the table for restaurant. I need to communicate them. And also sometimes, the hotel, it's a very complex business. Sometimes emergency always happen, and when such thing happens, they will call me. So it's like everyone in the hotel, they know me. They know my name, and I know most of their names. I can call their names. Yes.
That's very nice. In regard of the culture diversity, how are you able to cope with the Tanzanian culture in operating the whole business?
So, can I have a minute? I need to think about this question.
Yeah.
So you mean about the Tanzania culture?
Yeah. And your culture is the different language.
How we, yes, how to emerge together?
Yes. They.
Okay, I think for Chinese company, if you come to a different country, you do the business. First, you need to respect. You need to respect their culture, and you need to be involved in their culture. You cannot Especially we are an international hotel. You cannot do it in Chinese way. It will never work, right?
Yeah.
And we are international hotel and we are in Tanzania. Of course, we need to have some Tanzania culture in the hotel culture. Yes. I don't know whether it's okay for you. I don't know how to answer your question.
Yeah, that's right. Thank you so much, Mr.
All right.
Alex, for your time.
Okay.
Na huo ndio ulikuwa wakati wangu hapa Johari Rotana, na nilipata kuongea na wawakilishi wa Johari Rotana, lakini pia kampuni ya CRJE ambao wameweza kuongea vizuri ushirikiano wao kati ya China na Tanzania kupitia hoteli ya Johari Rotana. Na mpaka sasa sina la ziada, ulikuwa na mimi Rose Manfere. Asante. I'm still at the Johari Rotana Hotel, a five-star hotel located in Dar es Salaam. And I'm here with a beautiful lady, a woman herself. How are you?
I'm fine.
Tell us about yourself. Who are you and what are you doing here in Johari Rotana?
Okay, my name is Diana Itabi, and I work as a property manager on the other side of this building, the office space. So basically, it's one building, the hotel, and there's also the office side. So I'm a property manager on that side. Yeah.
Property manager. You must know a lot of issues going on here.
Yes.
I'd love to know about women empowerment in terms of women employment in the hotel, but also the company at large.
Yeah. Okay, I'll talk about women empowerment at large with the company, CRJE Estate. So as you can see, I'm a woman, and I have, I would say it's one of the high position. So they give equal opportunities to everyone. So it doesn't matter that you're male or a female. And as we know, the construction, real estate industry, whatever, it's male dominated. So to be given a chance as a woman to work on this title or this position, for me, it's challenging, and I'm happy for that. Yeah. So CRJE has given us an equal opportunity, and they don't care if you're male or female, but as long as you deliver, at the end of the day, you know your responsibilities. They go with that. Yeah.
Ni vizuri sana umeongelea kwamba wanawake wanapewa nafasi vizuri kabisa.
Yeah.
Ukiwa kama mwanamke ambaye upo kwenye nafasi ya juu vizuri kabisa na umeweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwenye kampuni kubwa, sio tu kubwa lakini pia ni ya Wachina, watu ambao ni tofauti na Tanzania in terms of culture, traditions na kila kitu.
Yes. Yeah.
Ni nini ambacho hasa kampuni inafanya ili kuweza kuleta wanawake kwenye zile nafasi wasionekane kama labda wanatengwa au vitu kama hivyo? Kuna programs zozote zinaendeshwa labda kuweza kuempower wanawake?
Kwa upande wa programs, I can't say much, sijui zipo. All I know ni kwamba they, in their position, they encourage more women to participate. So I think hiyo ni njia yao moja ya kuwa encourage wanawake kupanda kwenye level za juu katika career, kwa sababu wanawake mara nyingi tunakuwaga waoga sana. So they do that. So yeah, I would say they're doing a good job.
Tuongelee pia ushirikiano wa China na Tanzania kwa hapa kwenye kampuni yenu ukoje?
Wana ushirikiano mzuri kwa kweli. Wachina the way they, sijui nisemeje, niwekeje, but katika mazingira ya kazi kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza kutoka kwao. Tumepata bahati ya kwamba tunavyokuwa ofisini we mingle with them on a daily basis. Kwa hiyo you see the way they do their work, the way they operate, na kwa kweli ni kwa mimi binafsi nimepata nafasi ya kujifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu Wachina wako very smart and wako makini na kazi zao. So kupata nafasi ya kuwa katika mazingira kama hayo na kuona the way wanavyo operate kazi zao kwa ufanisi wa level ya juu namna hiyo, Ni kitu kizuri. So they make sure kwamba wanatu engage wote katika hizo operations za kila siku na pia katika kushauriana what is the way forward, kwa sababu wako hapa Tanzania wana operate na sisi ambao ni locals. We know the industry sasa hivi, we know the market, how it's going, so they're eager to learn, to know what we're doing and how is it going, our culture. They're very interested on that, so tunashirikiana vizuri kwa kweli. Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa muda wangu hapa Johari Rotana, a five-star hotel located in Dar es Salaam, Tanzania. And we talked about their operation and how China and Tanzania cooperate in leading to a sustainable development of the country Tanzania. Thank you so much. It's Rosamund Ferry. Bado niko CRJE East Africa Limited, kampuni ya construction hii ya China ambayo inafanya kazi zake hapa Tanzania, na niko na Mtanzania mwenzangu hapa akiwa ni quantity surveyor wa hapa hapa CRJE. Karibu sana baba.
Asante, nakushukuru.
Heshima yako.
Nashukuru sana, asante.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani, na nimekutambulisha quantity surveyor, lakini ningependa wewe mwenyewe ujitambulishe.
Basi nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza, cha kwanza nitajitambulisha jina langu, lakini cha kwanza ni kukaribisha kwanza na wewe CRJE, maana mimi ni mmojawapo wa wafanyakazi.
Asante sana.
Kwa hiyo Miss Tanzania 2023 na 20, Miss Rose Manifere, karibu sana hapa CRJE East Africa Limited.
Na 20. 20. Asante sana. Nashukuru sana.
Haya, asante. Mimi jina langu naitwa Rajabu Ngala kama alivyojitambulisha mwanzo kwako. Ni quantity surveyor. Hii ni professional kwenye masuala ya ujenzi, sababu hii CRJE ni kampuni ya ujenzi na ni kampuni kubwa. Kwa hiyo mimi ni professional, ni quantity surveyor.
Okay.
Ya, na kwa Tanzania hapa, kama nilivyosema CRJE ni kampuni kubwa na imetuajiri watu wengi, na mimi ni mmoja, mnaoniona hapa ni mmojawapo wa wafanyakazi. Kwa hiyo karibu sana, nitakusikiliza kinachoendelea.
Asante sana. Tukiongelea CRJE, umesema ni kampuni ya ukandarasi.
Ndio.
Ndio. Lakini ni ya China hii.
Ni ya China.
Unaongeleaje ushirikiano kati ya China na Tanzania? Ukizingatia wewe umetoka hapa hapa kwenye kampuni ya Kichina.
Kwa uhusiano wa China na Tanzania nafikiri kwenye level ya kiserikali unajulikana ni mkubwa sana. Tangu sisi tukiwa vijana mpaka tunakuwa mpaka muda huu tunaambiwa China na Tanzania ni marafiki. Lakini hayo ni mambo ya kiserikali. Kwa mimi ninachoongelea sana sana ni sisi tulioajiriwa CRJE, kwamba tuko Watanzania wengi tumeajiriwa CRJE kwa manufaa yetu na manufaa ya kampuni. Kwa hiyo sisi binafsi tunashukuru kwa hilo. Uhusiano huu unaendelea kiasi kwamba kampuni hii ilivyokuja ilikuja na wafanyakazi wao wa Kichina wachache, lakini wengi wa wafanyakazi ni sisi wa Tanzania ambao tumo katika makampuni haya. Kwa hiyo ndio uhusiano mkubwa uliopo kati ya Tanzania na kampuni na Tanzania na Wachina na kampuni ya CRJE East Africa.
Ukirudi kabisa ndani kwenye CRJE, ushirikiano wenu ukoje ukizingatia tamaduni, mila ni tofauti kabisa na hata lugha ni tofauti.
Ni kweli.
Ushirikiano ukoje sasa hapo?
Au kwanza nieleze mambo matatu kutokana na kampuni kama hizi za Kichina. La kwanza ni kwamba kampuni hizi za Kichina ukilinganisha na kampuni nyingine, sitaki kusema kampuni za magharibi au vinginevyo, ni kwamba kunakuwa na urafiki na undugu mwingi. Tukikueleza sisi, kwa mfano kama mimi mfanyakazi hapa nilipo na ni wafanyakazi wa ngazi za kati, maana kuna wafanyakazi wa ngazi za juu, kuna wafanyakazi wa ngazi za kati na wafanyakazi ngazi za chini.
Ndio.
Mimi ni professional mfanyakazi wa ngazi ya kati, lakini hapa nilipo naweza nikaonana na managing director, tukanywa chai, tukavili. Kwa hiyo tunashirikiana tu, ni undugu, ni ushirikiano wa undugu. Ala, kwa hii ni mojawapo ya tofauti kubwa sana ya makampuni mengine na makampuni haya ya Kichina. Undugu na ushirikiano unakuwa wa karibu sana.
Sidhani kama makampuni labda ya wazungu unaweza ukamsogelea yule managing director, lakini hapa managing director tupo naye kila siku. Alafu ajira zao zinachukua watu wengi sana. Makampuni ya Kichina yanaajiri watu wengi sana kulinganisha na makampuni mengine. Wanaweza wakawa wanajenga jengo lile lile ambalo linafanana na kampuni nyingine, lakini ukakuta kampuni ya Kichina wafanyakazi ni wengi zaidi kuliko wa Kitanzania kuliko zile kampuni zile nyingine. Kwa hiyo sisi kwa ushirikiano wa kampuni na sisi ni ushirikiano mkubwa sana. Na tuko hapa, tuko na furaha zetu, tunafanya kazi, tunapata tunachokipata, tunashukuru sana.
Wow. Inaonekana ni mwenye furaha sana kufanya kazi hapa.
Mimi nina furaha kufanya kazi hapa kwa sababu nipo kama ni sehemu yangu ya nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo tunashirikiana na managing director na directors wengine na wafanyakazi wengine wa Kichina, wote tunashirikiana. Na wao wana transfer knowledge kwenda kwetu sisi kirahisi zaidi kwa sababu wana knowledge nyingi sana za ujenzi wa Kichina. Wana transfer knowledge na vile vile unakuta katika knowledge zao wanazozileta huku Tanzania zinakuwa ni vipande vidogo vidogo, lakini vya kufanya kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kupata hizo knowledge na niko na furaha ndio kuwepo CRJE.
Basi nipende kushukuru sana kwa muda wako na tumefurahia maongezi.
Asante sana.
Huyu ndo alikuwa Bwana Rajab, Quantity Surveyor kutoka hapa CRJE East Africa Limited. Ameonyesha furaha yake kubwa, lakini kikubwa zaidi ameweza kuongelea ushirikiano kati ya China na Tanzania, ikiwa yeye ni mfanyakazi wa hapa na amekuwa akifurahia kazi yake na ushirikiano mkubwa anaopata kwa wafanyakazi wenzake ambaye ni wa China pamoja na wa Tanzania. Bado tuko CRJE, usiende kokote. Nimerejea na hivi sasa niko na afisa rasilimali watu kutoka hapa hapa CRJE East Africa Limited, na ni mwanamama huyu ama mwanamke mwenzangu. Habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Nafurahi kutembelewa na wewe kwa kweli. Karibu CRJE.
Asante sana. Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na ni nani hapa?
Okay, kwa jina naitwa Elizabeth Queen Masabo. Mimi ni afisa rasilimali watu hapa CRJE East Africa Limited, na kazi yangu kubwa ni kusimamia rasilimali watu. Yes, kusimamia rasilimali watu, kuratibu taratibu za ajira, malipo, utendaji na kuhakikisha kuna mahusiano mazuri kati ya wafanyakazi na viongozi wetu hapo ofisini.
Umeongelea mawasiliano mazuri, hebu tuende ndani zaidi, ukizingatia kwamba hii ni kampuni ya Kichina lakini pia kuna wafanyakazi wa Tanzania. Mawasiliano mazuri hayo yakoje hapa?
Mawasiliano actually ni mazuri. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wafanyakazi wenzangu pia wanawaelewa mabosi zetu, kwa sababu pia ni Wachina. Kwa hiyo kuna ile tofauti za utamaduni. Kwa hiyo kuwaelekeza na kuhakikisha kwamba wanawaelewa na siwaelewe vibaya kutokana na ile logic kwamba kuna ubaguzi na nini. Lakini CRJE wanatuchukulia kama familia. Tunafanya kazi kama familia, kama ndugu, hivyo.
Ikiwa wewe ni mwanamke na umepata kazi kwenye cheo kikubwa sana kwenye kampuni ya kigeni, unalizungumziaje hili?
Kwa kweli nafurahi na namshukuru pia Mungu, na nashukuru CRJE kwa sababu hii ni nafasi kubwa ambayo wamenipa. Napenda kuhamasisha na wenzangu pia wasikate tamaa. Ukipata bahati kama hii unaifanyia kazi.
Kwa hiyo ushirikiano wa CRJE ikiwa kama ni kampuni ya Kichina na Tanzania kwa ujumla uko vizuri. Na una lolote labda kuongezea hapo?
Lolote ya kuongezea ni kwamba ajira tusipende kuwa na logic tofauti kwamba hawa ni Wachina, hawa ni nini. Hapana, ukifanya kazi vizuri hautopata shida yoyote. Ukifuata maelekezo hautopata shida yoyote. Kwa hiyo tusiwe na uoga wa kufanya kazi na watu tofauti, kwa sababu pia tunajifunza na tunapata experience, tunakuwa career wise.
Kwa hiyo siku mbele unaweza ukapata kazi kwenye kampuni zingine ambazo ni kubwa zaidi.
Umepata kujua hata lugha ya Kichina kidogo?
Of course tunafundishana, wanatufundisha Kichina na sisi tunawafundisha Kiswahili. Kwa hiyo tunajifunza.
Hebu tuambie hata kwa heri kwa Kichina basi tu.
Kwa heri, zaijian.
Zaijian. Na hayo ndio yalikuwa mazungumzo yangu na kampuni ya CRJE. Hii ni kampuni ya Kichina ambayo inahusisha na ukandarasi, na tumeongelea mambo mengi, jinsi gani wanafanya kazi hapa Tanzania na wamekuweko hapa kwa takriban miaka 54, na tumeona ni jinsi gani basi wameweza kushirikiana vilivyo kabisa na Tanzania, lakini kikubwa ambacho wao wanacho ni kwamba wanafanya kazi vizuri sana na Watanzania, ikiwa kwamba wameweza kuwapa ajira Watanzania wengi zaidi kuliko Wachina. Na hiyo ndio ilikuwa muda wangu, mpaka siku nyingine, kwa heri.